Chris Thairu, KTN.
Anakomalizia mwanahabari Chris Thairu kuhusiana na Mukhwana, ndipo ninapoanzia taarifa yetu ifuatayo, ambapo wakili wa afisa wa cheo cha Constable James Mukhwana wa kituo cha polisi cha Central hapa Nairobi aliyetiwa mbaroni kuhusiana na mauaji ya Albert Ojwang ametoa ufichuzi zaidi kuhusiana na kifo cha Ojwang. Wakili huyo Clinton Mwale amesema kuwa Mukhwana alikuwa chini ya maagizo kutoka kwa wakubwa wake kumshughulikia Ojwang, mgeni asiye wa kawaida aliyekuwa akiletwa kwenye kituo cha polisi cha Central. Kwenye taarifa yake kwa IPOA, Mukhwana alidai kuwa shilingi 2,000 zilitolewa ili kumaliza maisha ya Albert Ojwang.
Into the office of the OCS alongside the deputy OCS, and he was told that there is a task that he has to undertake, that kuna mtu analetwa, to use the words of one James Mukhwana, na akifika ashughulikiwe. Albert, he took Albert, presented him in a particular cell after he was booked, and he said that Albert was okay at that particular time. He took him to the cells, and the persons who were in the cells had been given instructions through him, James Mukhwana, after he was commanded by his senior, that huyo akifika ashughulikiwe. One Albert was beaten thoroughly while in the cells, and upon him realizing that he will be killed from the way he was being beaten, he moved in, stopped the assault, which was very grievous, and he took one Albert to another cell. He could not walk properly. He was bleeding from the head and a few other injuries here and there. But he took him to a cell whereby even he could not stand. He was leaning on the wall as per his statement. And he says that he subsequently called the OCS and told him, the deputy OCS, and he told him that it's done, na huyu mtu ameumiwa apelekwe hospitalini.
Mtazamaji, taarifa zaidi utazipata kwenye taarifa zetu kwa lugha